Hivi yeye Mwenyezi Mungu amekuchagulieni nyinyi watoto wa kiume, watakhadha minal malaika, na akafanya yeye mwenyewe katika malaika inatha, watoto wa kike. Makafiri wanaitakidi, makafiri wa Maka, kwamba malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Na hao watu walivyoumbwa si wanaume wala si wanawake, laisu bidhukuri wala inathi, malaika si wanaume wala si wanawake. Ni maumbile hayo, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna viumbe amewaumba si vya kiume wala si vya kike. Kama vile binadamu pia kumeumbwa watu hawajulikani ni wanaume wala ni wanawake, waitwa makhuntha. Wana tupu zote mbili. Sasa hasa umpate huyo khuntha mushkil, maanake khuntha wako wawili, kuna khuntha wadhih na khuntha mushkil. Khuntha mushkil yajulikani, atumia tupu zote mbili, mara ya kiume mara ya kike. Na wale wale ukimgusa udhu huchanguka au changuki. Sasa utachangukaje? Si wa kiume wala si wa kike. Udhu wa mtu unachanguka kwa kumgusa mwanamke. Sasa khuntha ukimgusa udhu uchanguki. Naeleka. Kwa hiyo itikadi za makafiri ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka anao mabinti wake ambao ni malaika. Ndio maana akawa watu wengine wanawasababisha Mwenyezi Mungu na watoto, sijui kuna Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu hana mambo hayo. Mungu hana mtoto. Hakuna huyu ni mtoto wa Mungu kiitikadi zetu sisi Waislamu. Ama kwa wenzetu yawezekana, lakini kwa sisi Waislamu lazima muangalie kuna itikadi za Kiislamu mbali na kuna itikadi nyingine mbali, tusichanganye. Kwa sisi Waislamu kwetu Mungu hana mtoto. Hakuna mtu yeye ni mtoto wa Mungu, hakuna. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu naye anakataa katika Suratul Isra hapa anasema afa asfakum rabbukum bil banin, hivi Mwenyezi Mungu kakuchagulieni nyinyi watoto wa kiume, watakhadha minal malaikati inatha, na yeye akajifanyia watoto wa kike katika malaika, kwamba watoto wake wale malaika ni watoto wake wa kike. Innakum lataquluna qawlan adhima, Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mnasema maneno makubwa sana. Maneno hayo ni maneno makubwa sana. Umeelewa? Kumnasibisha Mwenyezi Mungu na mtoto ni kusema maneno makubwa sana. Nyinyi mnasema maneno makubwa. Hakuna dhambi kubwa duniani kama mtu kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ndio Mwenyezi Mungu anasema innakum lataquluna qawlan adhima, nasema maneno makubwa sana, si maneno ya kawaida kumwambia Mwenyezi Mungu ana mtoto. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu anataka kuwajibu kwamba wao mpaka kufikia hivyo ni kwamba hawakusoma Qur'ani, hawakusikiliza Qur'ani, hawakuzingatia Qur'ani. Qur'ani imeeleza kila jambo. Huwezi kupata fikra za kwamba Mungu ana mtoto kama unayo Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu asema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani, hakika tumeeleza kila jambo katika Qur'ani hii, kila jambo. Hakuna jambo ambalo kwenye Qur'ani halikuelezwa. Iko aya nyingine sema farratna fil kitabi, hatukuacha chochote. Iweje mtu afike mahala Qur'ani yasema kila jambo aseme Mungu ana watoto? Tumeelewana eh? Wakati Mungu asema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani, hakika tumeeleza katika kila jambo kwa namna mbalimbali, yale namna pia ya mambo mbalimbali tumeeleza, kila sampuli ya mambo tumeeleza katika Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani haielezi hivyo kwamba Mungu ana mtoto, na tumeeleza katika hii Qur'ani kwa namna mbalimbali, lengo liyadhakaru, ili waonyeke, wakumbuke, wapate mawaidha. Qur'ani imeletwa kwa ajili ya mawaidha, watu waonyeke. Wama yaziduhum illa nufura.
Lakini makafiri haiwazidishii Qur'ani ila nufura, kuchukia, kwamba wao wakielezwa mawaidha na Mtume Muhammad, kielezwa aya, kielezwa nini, wama yaziduhum illa, ni kuchukia, ni chuki. Hawataki ukweli, hawataki kufahamu, hawataki chochote. Yakielezwa mambo basi yanaletea chuki, wanakasirika. Sawa? Ndio Mwenyezi Mungu asema qul, waambie, sema we Muhammad, lau kana mahu alihatun, lau angelikuwa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Mola mwingine, lau angelikuwepo pamoja na Mwenyezi Mungu Mola mwingine, kama wao wanavyotaka, wanataka Muhammad akizungumza miola, akizungumza mambo ya Mungu, akimtaja Mungu wake basi ataje na Lata, ataje na Uzza na Manata, hao ndo miungu yao. Sasa asipowataja wale, wao wanakasirika, mbona wataja Mungu wako tu, hawa wetu huwataji? Sasa ndo Mwenyezi Mungu asema lau angelikuwepo Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, kama yakuluna, kama hivyo wanavyosema, idhan, wakati huo, labtaghau ila dhil arshi sabila, wangelitafuta njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Hao wangekuwepo hao Mungu mwingine, wangelitafuta njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwenda kukutana naye, bali na kwenda pambana naye. Wangetafuta njia wakenda mpaka wakafika kwa Mwenyezi Mungu. Hao miungu wakenda pambana na Mwenyezi Mungu, wangekwenda kule wakenda pambana naye. Wao nao wangekwenda kujikweza nao wakawa ni wakubwa nao, si miungu bana, wangekuwa wakubwa. Sasa miungu miwili wakikutana, huyu ataka hili, huyu ataka hili, dunia itakwenda? Hakuna dunia itakayokwenda. Kwa hiyo lau angelikuwepo pamoja na yeye Mwenyezi Mungu Mola mwingine, kama yakuluna, kama wanavyosema, idhan, wakati huo, labtaghau, wangelitafuta ila dhil arshi sabila, njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Mwenyezi Mungu asema subhana, kutakata na mawe ni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katakata na hayo yaliyoelezwa. Mungu hana watoto, hakuna mola mwingine, yote subhana, Mungu ametakata nayo. Umeelewa? Wa ta'ala, na ameepukana ama yakuluna uluwan kabira, na yale wanayoyasema kuepukana kuliko kuwa kukubwa. Ametakata na hayo na ameepukana nayo kuepukana kulikokuwa kukubwa. Sawa? Subhanahu, kutakata na mai kwake Mwenyezi Mungu na yale wanayoyasema. Wa ta'ala, na ameepukana Mwenyezi Mungu amma yakuluna, na yale wanayosema, uluwan kabira, kuepukana kukubwa. Mwenyezi Mungu hana mshirika. Maanake wao wasema kunayo miungu mingine, kina Lata, kina Uzza. Mungu kaepukana na miungu hiyo, hana. Kwa hiyo aya zetu zinaelezea shirki wanayoifanya makafiri, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na Mola mwingine, lakini vile vile kujalia kwamba Mwenyezi Mungu anao watoto katika itikadi yao, kwa sababu dini inakwenda kwa akida na itikadi. Kila mmoja ana itikadi yake, anaitakidi katika dini. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza sifa ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, zinamtukuza yeye mbingu saba na ardhi zote saba, zinamtukuza yeye Mwenyezi Mungu, zinaleta tasbihi mbingu. Kila wingu una uradi wake. Ukienda katika vitabu le Durul Manthur imeeleza tafsiri ya Durul Manthur, wingu wa kwanza uradi wake ni upi, una tasbihi gani wingu wa kwanza? Wingu wa pili una tasbihi gani? Wingu wa tatu una tasbihi gani? Mpaka mbingu saba, kila wingu wenyewe wanasabih na tasbihi yao. Kwa hiyo huyo ndio Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndiye anayetukuzwa katika mbingu zote, lakini katika ardhi zote. Watu wote hapa wamekaa kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio ubinadamu na ndio kutii Mwenyezi Mungu. Kila mmoja awe na uradi wake, sio unaishi bila uradi. Sheikh, man lam yakun lahu alwardu fahuwa qirdu, ambaye hana uradi ni nyani. Ndio mwanadamu lazima uwe na uradi. Kama utaamka na astaghfirullah, basi maisha yako. Kiamka asubuhi kabla ya kujaanza chochote, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Basi ukipiga kama na 1000 na 2000, kaanze shughuli zako. Kwani uradi wa alhamdulillah, alhamdulillah, huo ni uradi ambao kwamba alikuwa akifanya sana Nabii Nuh. Mnaelewa? Na Nabii Nuh alipokufa aliwaita wanawe akawahusia uradi wa subhanallah wa bihamdi. Subhanallah, wanangu fanyeni uradi huu, subhanallah bihamdi. Huu subhanallah bihamdi ni uradi ambao una siri kubwa. Miongoni mwa siri zake ni kupata riziki. Riziki inakuwa nzito kwa sababu watu hawana uradi, nyiradi za riziki. Hangaika mpaka jioni ana 2000. Jasho la mkatika. Tabu alopata ni nyingi, karudi na 2000 tu. Hana uradi wowote. Kwa hiyo subhanallah bihamdi, chukua hiyo. Huu ni uradi ambao Nabii Nuh alihusia watoto wake kwamba nyinyi watoto wangu fanyeni uradi huu. Kwa hiyo kila mmoja awe ana uradi, msikae bila uradi. Si binadamu ambaye anaishi bila uradi. Basi ikiwa ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, kwa siku usikose 1000. Ukiwa una mradi wa kumsalia Mtume kwa siku usikose mara 1000. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Hivi ni vitu vikubwa. Ule Alhabibi Abdullah bin Alawi al-Haddadi katika kasida yake amesema, wadhkuru ilahaka dhikran la tufariquhu fa innama dhikru kasultani fil qurabi, mtaje Mola wako kumtaja ambako hutamfarik. Kila wakati mtaje Mwenyezi Mungu, kila wakati mtaje Mwenyezi. Fa innama dhikru kasultani fil qurabi, kumtaja Allah ndio kama mfalme katika ibada. Kila ibada, kila kitu kina mfalme wake, ibada nayo ina mfalme wake. Hizi dhikri, ndio maana Nabii Nuhu alipoondoka, wanapana lazima niwahusie wanangu wafanye dhikri, wamfanyie Mwenyezi Mungu subhanallah, wamtakashe, wa bihamdihi, pamoja na kumsifu. Hiyo hamdi ndio yake yeye Nabii Nuhu, mpaka akafikia mahala akasema, akaambiwa ni abdan shakura, alikuwa akileta himdi sana yeye. Umeelewa? Kwa hiyo tufanyeni sana dhikri, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wenzetu maswahaba, sio malaika, maswahaba kazi zao maswahaba, nazungumza maswahaba. Maswahaba kazi zao ni tano maarufu. Walikuwa wao maswahaba kazi zao ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja sana. Lakini walikuwa wakisoma Qur'ani maswahaba, si malaika, maswahaba walikuwa wakisoma Qur'ani. Maswahaba walikuwa wakiamrishana mema, maswahaba walikuwa wakikatazana mabaya, lakini maswahaba walikuwa na kazi ya kujenga misikiti. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard wa man fihinna, na vilivyo ndani ya mbingu na ardhi navyo vinamsabih Mwenyezi Mungu. Tasbihi wanafanya mpaka miti inaleta tasbihi, wanyama wanaleta tasbihi, bali vyakula hivi watu wamekula na Mtume wakasikia chakula cha Mtume anachokula kinaleta tasbihi. Watu wamekunywa na Mtume wanasikia maji anayokunywa Mtume analeta tasbihi. Umefahamu eh? Kwa hiyo kila kitu unachokijua wewe kinaleta tasbihi, lakini je, lugha yake unaitambua? Hujui lugha yake, lakini hakuna kitu. Sasa hatari itakuja tokea kwamba miti imemsabihi Mola, imefanya mambo, imemtumikia Mola, wewe.